Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na leo tuko kwenye babu fadli dhafati almuslimina walfuqarai walkhamilina, mlango wa ubora wa walio dhaifu katika Waislamu, mafakiri na wale ambao ni wachochole au hawana kitu au wameemewa, wameshindwa na mambo, wamefifia, watu duni. Yaani tumekwenda tukazisoma aya zinazohusika na tuko kwenye hadithi. Kama tutazihesabu, tulisoma hadithi ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Haritha bin Wahbi, alafu tukasoma hadithi ya pili wa Abil Abbas Sahal bin Sa'd Sa'idi, tukasoma hadithi ya tatu ya Abi Sa'id al-Khudri, na leo tunaanza hadithi ya nne ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Si ndio tuko sambamba? Anasema mwandishi wa kitabu hiki al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innahu la ya'ti ar-rajulu as-saminu al-'azimu yawm al-qiyamati la yazunu 'inda Allahi janaha ba'udha, muttafaqun alayhi. Abi Huraira, Mungu amradhi, anasema habari hii imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, innahu, hakika ya jambo. Hiyo he inaitwa dhamiru sha'ni. Innahu, hakika ya jambo, au jambo ni hili, haina mahala pa kurudi, haina marja adhamir, ndio dhamiru sha'ni. Inakuja katika innahu, Na inakuja wakati mwingine bila hivyo, kama ilivyokuja qul huwa Allahu ahad. Kwa hiyo inaitwa dhamiru sha'ni, inaitwa dhamiri ya jambo, na hapa inatafsiriwa innahu, hakika ya jambo, kwa sababu haina mahala pa kurudi nyuma, na kawaida ya kanuni ya lugha ya Kiarabu dhamiri inarudi nyuma. Innahu, hakika ya jambo, la yati rajulu, atakuja mtu saminu mnene, aladhimu mkubwa, yauma alqiyama, siku ya kiyama, la yazinu inda Allahi, hatakuwa na uzito mbele ya Mwenyezi Mungu, janaha baudha, hata sawa na bawa la mbu. Manake katika mema na thawabu atakuwa si lolote si chochote. Hadithi hii inazungumza vitu ambavyo vimo ndani ya mazingira fulani, na mpaka leo baadhi ya watu wanayo mazingira hayo, baadhi, si wote. Zamani ilikuwa fikra kwamba mtu akiwa mnene manake ni mtu mzito. Ndio maana mpaka leo yule jamaa mzito. Uzito walikuwa zamani wanaopima katika mwili na katika kupata, kwa sababu anakula vizuri, anavaa vizuri, kwa hivyo anakuwa kanenepa kajaa. Na wale malofa wachochole dhaifu, kula yao inakuwa ndogo, na kwa vyote vile wanakonda. Lakini ili ni tukio tu lilikuja katika wakati fulani. Sasa hivi duniani halina nguvu sana. Sasa hivi hata watu wenye uwezo mkubwa hawapendi mwili mnene, kwa sababu mwili mnene na mwili mkubwa unakaribisha maradhi. Imebainika hivyo kwamba utajiri na unene si lazima viende pamoja. Na sasa hivi kwa taarifa yako, matajiri wakubwa duniani si watu wanene, ni watu wembamba. Tena wana diet ya kweli kweli katika kula, wanafuata miongozo ya madaktari vizuri sana, wanakula vizuri, lakini wanakula kwa utaratibu. Wana gym ndani ya majumba yao, wanafanya mazoezi, wanatengeneza miili. Haya ni mambo yalikuwa zamani, lakini sasa yanaelezwa kwamba ataletwa mtu katononoka, kavimba, kajaa, bonge nyanya limetutumka kila mahala, kuza siku ya Kiyama. Lakini hiyo haitakuwa sababu ya yeye kuwa mtu mzuri au mtu wa kheri. La yazinu inda Allah, la yazinu, atakuwa hana uzito inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, janaha baudha, hata wabawa la mbu, maanake hana thawabu, hana kheri, hana jambo lolote. Kwa hivyo watu wanyonge, wachochole, pangu pakavu, tia mchuzi, wasidharauliwe katika mambo haya. Mwenyezi Mungu hatizami, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na mili yenu, atazama nyoyo zenu na vitendo vyenu. Ndio mradi wake. Wala haikusudii kudharau watu wanene, la hasha, sio makusudio ya hadithi hii. Tawili yake iko tofauti. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Ingawa kiafya nao unene si mzuri, upambane nao. Tumefahamiana? Usiuruhusu. Na kuna watu alhamdulillah miili yetu na shukrani, tukila ugali wa muhogo sisi tunanenepa. Na kuna mwingine mwili wake hauna shukrani, hata kila biriani kila siku yuko hivyo kama spoki ya baskeli. Ndio miili ya watu jinsi ilivyo, wengine hawanenepi, wengine wananenepa, yanatokea. Hadithi inayofuata, wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna mra'atan, kwamba mwanamke mmoja sauda, mweusi.
Sauda mweusi. Na kwangu mimi alifu haiko baada ya kuna sin wau dali hamza, lakini inatakiwa iwe sin wau dali alifu alafu hamza. Nafikiri vitabu vyenu ndio vimeandika sauda hivyo. Sin wau dali alifu alafu nini? Hamza. Hebu nipe penseli mtu wa karibu hapo mara moja. Hiyo hapo. Niweke alifu. Kitabu changu mimi hakuweka alifu. Nimesoma kwa sababu ya uzoefu hili neno sauda linakuwa hivyo. Haya. Tafadhali, ahsant. Sauda mwanamke mmoja mweusi. Na maksudi kesi hii imekuja kutajwa kwa sababu lipo tatizo kwa jamii za watu weupe duniani kote kumuona mtu mweusi kama ni tabaka la pili la binadamu. Ni tatizo kubwa sana. Mpaka leo halijesha. Limepungua tu, lakini halijesha duniani, bado lipo tatizo hili. Na ukiwa chotara vile vile kidogo unatizamwa katika namna tofauti, kama si maana pua ni ya bibi, nywele za babu, mdomo wa shangazi, alimradi tumechanganya mambo mengi. Ipo kidogo, lakini sio watu wote wanayo. Imepungua sana lakini haijamalizika. Kwa hivyo huyu anaitwa Kali. Alikuwa mweusi. Aurat Kali. Mwanamke mmoja mweusi alikuja. Kwa hivyo anna mra'atan sauda, kwamba mwanamke mmoja mweusi, kanat, alikuwa taqumu almasjida, anafyagia msikiti. Taqumu, anafyagia, bishaddi tashdid almimi, taqumu, sio taqumu. Anasema taqumu, anafyagia nini? Msikiti. Na ndio maana amri yake hii ya fyagia, ikiwa unatumia neno hili itakuwa ni qum. Sasa kuna qum, simama, kama yaqumu qum, na qamma yaqumu qum. Moja mimi yake ina shadda qum, kama vile radda ruddu rudd. Sasa ukichanganya unaweza kupata utata, kama qum simama au qum fyagia. Ya kufyagia mimu yake ina shadda qum, lakini sasa kuiona ile shadda kwenye midomo ndio kazi. Kiandikwa unaweza ukaiona ile shadda, lakini kitamkwa inakuwa ngumu. Ndio maana liko neno jingine kana sayaknisu, angesema taknisul masjida, anaofyagia msikiti. Kwa lile neno la pili tusingepata utata huu. Lakini taqumul masjida, anafyagia msikiti. Huyu mama kazi yake kufyagia msikiti. Na kama nilivyosema, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na misikiti ya zamani ilikuwa haijasakafiwa wala haina mazulia. Kwa hiyo mnakuwa mna vumbi mna nini. Na alikuwa akajiwekea muda, hakuna watu, anakwenda anafyagia msikiti. Au shaban, kati ya shaka mpokezi, au kijana mmoja wa kiume alikuwa akifyagia huo msikiti. Hadithi imekuja katika njia mbili. Kuna hadithi moja inasema ni mwanamke, kuna hadithi moja inasema kijana wa kiume. Lakini kwenye kitabu cha Ahkamil Janaiz ikasema zote mbili zimekuja. Na inawezekana hao ni watu wawili tofauti, lakini zimefanana tu kesi zao. Kwa hivyo haina haja ya kutia shaka, ni kuzileta tu hadithi mbili, moja inahusu mwanamke na moja inahusu kijana wa kiume. Fafaqadaha, akawa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqada manake hamuoni, Kiswahili kingine kampoteza, lakini manake kwamba akawa hamuoni. Kawaida anaona, au akifika pale haona ule msikiti, hauna zile ishara za kwamba umefyagiliwa. Au kati ya shaka mpokezi faqadahu, akawa hamuoni ule mtoto wa kiume. Ikiwa tutachukulia kwamba ni kijana wa kiume itakuwa faqadahu, ikiwa tutachukulia ni mwanamke itakuwa faqadaha. Kwa hivyo anazileta zote mbili kwa wakati mmoja. Fafaqadaha au faqadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa hamuoni yule mwanamke anayefyagia, au kama ile riwaya kijana wa kiume akawa hamuoni. Fasala anha, akamuulizia yule mwanamke, au anhu, au akamuulizia yule mtoto wa kiume. Hizi au anaonesha kwa njia zote mbili. Faqalu, wakasema mata, au wakasema matat, kama yule mwanamke kafa. Ina maana yule mtu aliyekufa msikiti alikufa mpaka kazikwa, Mtume hajapewa taarifa. Wale masahaba walimuona ni mtu mdogo huyu, kwa nini tukamsumbue Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwenye riwaya nyingine walisema matat billaili, alikufa usiku, na watu wake wakataka wamzike usiku huo huo. Tukaona tabu sisi kuja kukuamsha, kukugongea katika nyumba zako, na hatujui zamu zako umelala wapi. Ingekuwa kazi tena kutafuta kalala wapi. Tukaona tuliache tu. Walimuona kama yule mwanamke ni mtu mdogo sana, kwa sababu anafagia msikiti, basi hakuna sababu ya Mtume kupewa taarifa tena. Kama ilipokuja cheusi.
Sasa tizama mambo yanavyokwenda. Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kuwa watu mnaoona dhaifu kwa Mwenyezi Mungu anaweza kuwa wakubwa sana. Acheni kudharau watu. Ndio anachotufundisha hapa katika hadithi hii Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mata qala afala kuntum adhantumuni bihi, kwa nini basi hamkuwa mmenitangazia kuhusu huyo mtu aliyekufa mkanipa taarifa? Adhantumuni maana kunitangazia kifo, kuniletea taarifa kwamba huyu mtu kafa. Kwa nini hamkunambia? Mwandishi anaongeza kusema faka annahum sagharu, kama kwamba wao waliliona dogo amraha, jambo la mwanamke yule, au amrahu, au jambo la yule kijana. Waliona tu wa kawaida tu anafagia msikiti, tukamtafute mtume tumwambie nini, tuzike tu. Faqala, akasema dulluni ala qabrihi, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Ikiwa yule mwanamke, ikiwa yule kijana, itakapochukuliwa riwaya, nionyesheni kaburi wapi, mmemzika wapi. Fadalluhu, wakamuonesha. Fasalla alayhi, akamsalia pale pale kaburini. Kesha zikwa, Mtume akafunga swala ya maiti pale pale, akamsalia penye kaburi. Hadithi hii ina mjadala kwamba imethibiti kwa mtume kafanya, haina shaka. Lakini je, ni jambo maalumu kwa mtume tu au na sisi wengine tunaweza? Hapo ndo penye mjadala. Lakini jua kwamba mtume kafanya halina mjadala. Lakini jua kwamba na sisi umma ni letu hili au ni mahsusi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo lenye mjadala. Tusogee mbele na hadithi hii, tutapata mwangaza kwenye maswali yanayojitokeza. Basi akamsalia. Thumma qala, kisha baada ya kumsalia akasema, inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi mnayoyaona, mamlu'atun dhulma, yamejaa kiza. Mamlu'atun dhulma, yamejaa kiza, ndani kiza kitupu. Ala ahliha, kwa watu wake wanaozikwa humu. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yunawiruha, anayatia nuru, lahum, kwao, bisalati, kwa kusalia kwangu, alaihim, kwao. Kuwasalia mimi Mungu anawatilia nuru. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, makazi kwao anawatilia nuru. Kwa hivyo mimi nikiwasalia wanapata nuru. Sasa mlitaka huyu mama na mema yake yote akae kizani mpaka siku ya kufufuliwa? Je, sisi tunaweza kutia nuru kwenye makaburi ya watu? Au hii ni mahsusi kwa mtume tu anapeleka nuru? Au na sisi tunapeleka nuru mzee? Ndio mijadala ya kwamba ilikuwa ni mahsusi kwa mtume au kwa kila mtu. Lakini leo hatusomeshi fiqh wala hatusomeshi mambo ya mijadala kama tunasomesha hadithi na fadhila zake. Kwa hivyo hatutauruhusu sana mjadala huu uendelee, lakini tunaudokeza kwamba upo. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Qauluhu, anafafanua misamiati sasa. Aliposema taqumu wa huwa bi fathi tai, nayo ni kwa fatha ta wa dhammi alqafi, na kuitia dhamma qafu, taqu ay taknisu, kwa maana anafyagia. Kai tafsiri. Wal qumamatu, na neno qumama, alkunasatu, ni lile fyagio linapewa jina hilo. Wa adhantumuni bimaddi alhamzati, kwa kuivuta hamza, adhantumuni ay a'lamtumuni, kwamba kwa nini hamjanijulisha, hamjanipa taarifa. Haya jamaa, shafika simu 50 hizi. Haya, wa anhu, na kutoka kwake radhiallahu anhu, ambaye ni yule yule Abi Hurairata, anatiririka hapa. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu, rawahu Muslim. Rubba ash'atha aghbara, huenda matimtim mwenye mavumbi. Kama mtakumbuka kwenye 40 Nawawi, kwa wale waliokuwa wakihudhuria tangu mwanzo wa darasa zetu hizi, tuliwahi kuzifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukasema ash'atha aghbara alikuwa mtu mwanamume mwenye matimtim ya nywele, tena mwenye mavumbi. Na tukasema watu wa madhhabi ya Ibadhi, Jabir bin Zaid wanamuita Abu Sha'tha kwa sababu alikuwa na mtoto wa kike alikuwa ana manywele matimtimu. Watu wote mtaani, kitoto kidogo kina manywele mengi, akapendi kusuka. Kwa hivyo anaitwa Sha'tha, na yule akaitwa Abu Sha'tha Jabir bin Zaid. Ash'ath ni matimtim na akhbar Ni mwenye vumbi. Matimtim manake ana manywele hajachana, na hii ni ishara ya kwamba anatoka safari ndefu ya jangwani na ana mavumbi. Lakini pia ni ishara ya mtu mnyonge, pangu pakavu, mchochole, hana nafasi. Na enzi hizo maji yenyewe shida, mwiki anakoga mara moja mtu Ijumaa mpaka Ijumaa. Ilipokuja habari ya sala na kutia udhu, ndio ikapunguza uvundo katika miili ya watu, angalau wanatia udhu, na mavumbi ndio mengi. Sasa rubba ash'atha, na hii ismu la yansarifu, rubba ni harfu jarri, ash'atha ismu la yansarifu majrurun bil fathati. Rubba ash'atha aghbara, na aghbara ismu la yansarifu kwa sababu wawazni wa af'ali huo, watu wa nahwu wanajua. Rubba ash'atha aghbara, huenda matimtimu mwenye mavumbi, madfu'in, hii kwa sababu inakubali kisra ndo tunaitia kisra. Madfu'in bil babi, bila bwabi, anasukumwa milangoni, kila anapokwenda anasukumwa, kila akitaka kuomba toka hapa, kila akitaka misaada toka hapa. Madfu'in bila bwabi, anafukuzwa milangoni, hana kitu. Sijui watu wa Mombasa wale waliimba fungeni milango anakuja. Iliimbwa nyimbo zetu fungeni milango anakuja, fungeni milango anakuja. Bwana nipe pesa watoto wana njaa. Wale kwamba umekumbuka vizuri wewe mtu wa nyimbo wewe. Fungeni milango anakuja. Manake kila akitokea watu wanafunga mlango. Huyo atakuja kutuomba sasa hivi. Huyo ataeleza shida huyo. Huyo watu wanamfungia mlango. Madfu'un bila bwabi. Anasukumwa milangoni manake watu hawamtaki. Wanamuona omba omba kero. Huenda mtu namna hii, lau aqsama ala Allah la abarrahu, kama angeapa kwa Mwenyezi Mungu basi angemtekelezea kiapo chake. Ana imani ya kweli kweli, akiapa kufanya jambo analifanya kama alivyoapa, kuliko nyinyi mlokuwa mna hali nzuri, mnachana nywele zenu na mafuta na manukato, nguo kila wakati zimelalia pasi, zinanukia safi, Suruali kama upanga imepigwa pasi, ukiishika inakata kwa ile ncha, mambo safi kabisa. Halafu hamumuombi mtu, lakini mkiapa kutenda jambo kwa Mungu wala hamtekelezi viapo vyenu. Kwa hivyo huyu anaweza kuwa na imani zaidi kuliko nyinyi mnaojiona mko katika hali nzuri. Bado hadithi zinajenga hoja zile zile za mlango huu wa walio dhaifu katika Waislamu, lakini imani zao ziko juu, lakini katika maisha ya dunia wako kwenye hali duni. Wa an Usama radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qumtu ala babil jannati fa idha ammatu man dakhalaha almasakinu wa ashabul jaddi mahbusuna ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nari wa qumtu ala babin nari fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa'u muttafaqun alayhi. Hapa tutamkumbuka marehemu Nyundo. Wal jaddu bi fathi al-ja'i bil jimi al-hadh wal ghina wa qawluhu mahbusuna ay lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhulil jannati. Hadithi hizo twendeni tuzipe haki yake katika tafsiri, wala tusizionee na tusimuonee mtu. Kutoka kwa Usama radhiallahu anhu, huyu ni Usama bin Zaid, naye huyu mkumbuke Usama bin Zaid, mama yake alikuwa kijakazi mweusi, na yeye akazaliwa mweusi, akawa kama vile Msomali, maana babake ni Mwarabu wa Yemen ya kaskazini kiasili, aliyeuzwa utumwa katika soko akanunuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachwa huru. Mtume akamwamrisha Abubakar amnunue amwache huru, lakini alimnunua ni Mtume, maana ndio aliotoa amri, akaachwa huru. Na yeye habari yake inajulikana, alimuoa Zainab bint Jahshi, mtoto wa shangazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu hakuelewana, akaja akaoa huyo kijakazi, ndio akazaliwa nani? Usama. Usama naye alikuwa mweusi radhiallahu anhu, sahaba naye. Ani nabii, kutoka Mtume sallam, qala, akasema qumtu bibabil janna, Mtume anasema nilisimama kwenye mlango wa pepo wakati wa safari ya Miraji, bila shaka ndio mahala ambapo walionyeshwa pepo na nini na moto. Fa idha amatu man dakhalaha, basi mara wengi wa walioingia pepo hiyo nikawaona almasakinu, ni hawa huku maskini duniani ndio wameingia wengi peponi. Wa ashabul jaddi, na watu wenye usumbufu. Man dakhalaha wa ashabul jaddi mahbusuna, hapana, na watu wenye hadhi na watu wenye fungu wamezuiwa, ghaira wamezuiwa, hawajaingia bado peponi. Watu wenye fungu kubwa, manake wenye hadhi, ndio ile wala yanfa'u dhal jadd minka aljadd, wala halimsaidii jambo mwenye fungu kubwa. Mwenye fungu kubwa Awe ana kipato cha mali, nguvu za kiuchumi, awe na nguvu za kiutawala, awe ana maana madaraka, awe ana nguvu za umaarufu, au nguvu zozote zile za uwenyeji, bado yeye ana nguvu. Na watu wenye nguvu mahbusuna, wamezuiwa bado hawajaingia peponi. Haionyeshi kwamba hawatoingia, lakini wale wanyonge washaingia mapema kwa sababu hisabu yao imekuwa nyepesi. Ghaira anna ashaba nari, isipokuwa watu wa motoni, kad umira bihim ila nari, washaamrishwa wao waingie motoni moja kwa moja. Umenifahamu? Hakusema kuwa hao watu wenye fungu wameamrishwa waingie peponi au motoni, bado hisabu zao wanakaguliwa. Ndio yale ya kwamba wewe unasafiri unakwenda airport, halafu kwenye begi lako mna spana, mna disbisi, mna pakari, mna nyundo. Unafikiri utapita mwanzo? Hebu subiri kwanza. Wapita hao ambao wana makaratasi, wana pesa, wana nguo, wana nini. Ndio hesabu haya madubu anakipitishwa kwenye mashine tu to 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 to. Mataa yanawaka nini? Hebu tutazame, inaweza kuwa hili bastola, inaweza kuwa ni hivi. Utachukua muda mrefu, afu hebu tupe kibali, kwani unaondoka wewe fundi, unakwenda kutengeneza wapi? Huko hakuna spana. Ilikuwaje? Sasa unahojiwa we, mara nyingine mara flight ile utaikosa, tusubiri nyingine ile kibali tupate taarifa. Haya. Umenifahamu? Na mtu aliyekumbatia madaraka, aliyekumbatia vitu vingi magorogojo, japokuwa anafanya mema, lakini atachelewa kuvuka pale kwa sababu hesabu yake itakuwa kubwa. Tumeelewana vizuri hapo? Hatuwakatazi watu kuchukua madaraka wala kuchukua mali, lakini naambia wajipange. Tumeelewana? Ukisha kuchukua utajiri mkubwa, ukishachukua madaraka makubwa, ukisha kuchukua heshima kubwa, hata hivi vyeo vyote vya kidini, wala tusichukulie tu kwamba tunawakandamiza watu upande mmoja. Ukishakuwa kadhi mkuu, ukishakuwa kadhi, ukishakuwa mufti, ukishakuwa katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana, ushakuwa nani, ushakuwa nani, nako vile vile hesabu yako itakuwa kubwa. Wamekuja wake za watu wanataka talaka, wengine mashallah tabarakallah, wanaita wanadai. Kwa hivyo nako kuna hesabu kwa itazidi kuwa ngumu. Kad umira bihim ila nar, watu wa motoni shaamrishwa ingie motoni. Wa qumtu ala babi nari, nikasimama kwenye mlango wa moto. Fa idha ammatu man dakhala, mara wengi walioingia katika moto, annisau ni wanawake. Muttafaqun alayhi. Ili ukilisema kidogo mara watu wanawake na watoto wanakujia juu. Shekhe, acheni, tuache vipi na ndio imeandikwa ndani ya vitabu. Tukifika hapa turuke, tusizungumze, tuseme, tusipitilize. Ndio wakina Nyundo wamejadiliwa sana kwamba wanawasema sana wanawake na nini, lakini
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.